Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Leo tunaadhimisha zaidi ya miaka 16 ya mahusiano mazuri ya kati ya Tanzania na serikali ya China ambayo yalianza tangu miaka ya 60 na mahusiano hayo yalitokana na viongozi wetu kipindi kile Mwalimu Nyerere na viongozi wote waliofuatia mpaka sasa hivi rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo wamekuwa na mahusiano mazuri sana na serikali ya China. Taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete ni moja ya mahusiano haya mazuri, ambapo taasisi hii iliweza kujengwa kwa udhamini mkubwa wa serikali ya China na serikali ya Tanzania, ambapo zaidi ya bilioni 16 zilitolewa na serikali ya China katika kujenga jengo hili ambalo mwanzoni lilikuwa na vitanda 152, ambapo tunapozungumza leo tuna zaidi ya vitanda 252. Serikali ya China ilitoa hela za taasisi hii ambayo ilijengwa, lakini vile vile ilitoa hela kwa ajili ya vifaa mbalimbali, vifaa tiba kwa ajili ya kutibu magonjwa na upasuaji wa moyo. Lakini vile vile wamekuwa wanawatoa madaktari wao. Tumepata zaidi ya madaktari 11 wamekuwa wanakuja wanakaa hapa zaidi ya miaka miwili kuweza kuwafundisha madaktari wetu mbalimbali, hasa wa tiba ya moyo lakini wa upasuaji wa moyo. Tunavyozungumza sasa hivi, taasisi ya moyo ni moja ya taasisi bora na taasisi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati katika kutoa huduma bora ya upasuaji na tiba ya moyo. Ni taasisi ambayo inatibu wagonjwa wengi sana kukompea na taasisi yoyote ya Afrika Mashariki na Kati, kwani tunafanya operation zaidi ya 700 kwa mwaka, ambao hamna taasisi nyingine Afrika Mashariki na Kati yenye uwezo huo wa kupasua magonjwa ya moyo zaidi ya wagonjwa 700. Lakini katika ule mtambo mkubwa wa cath lab au mtambo unaotumia tundu dogo katika matibabu ya watoto na watu wazima, tunatibu zaidi ya wagonjwa 3,000 kwa Afrika Mashariki na Kati na hata pengine Afrika, kutoa nchi chache za Afrika ya Kaskazini pamoja na Misri. Tanzania ndio nchi pekee yenye uwezo mkubwa wa kutibu wagonjwa kwa kiasi hichi kikubwa. Na haya ni matokeo ya mazuri ambayo yametokana na serikali ya China kuisaidia serikali ya Tanzania katika kujenga hili taasisi ya moyo hapa, na sasa kuwa moja ya taasisi kubwa Afrika ambayo inatoa huduma pekee ya matibabu ya moyo na upasuaji wa moyo.
This is the second time I come to JKCI. So I like working here. I like working with local doctors and teach the local doctors how to do pediatric interventional procedure. That's why I come back again. I spent 2 years here, 5 years ago. I working here. When I first come here, the local pediatric doctor can't do interventional procedure. After I come back, we work together and started congenital heart disease procedure without opening heart. We did a less invasive procedure. So I built a good relationship with local colleague. When I was leaving, the local doctor, including Dr. Janabi, asked me to extension. When I was in China, I miss here very much. So I applied another 2 years term. That's my story.
Okay.
We want now to use our technology to help our patients. For example, one of the telemedicine, so that we can operate a patient here while we get an advice from China. So that's number one. So we get to transfer the technology from China to come here. So especially in the complicated cases, for example, we are using a lot of money to send patients to India for complex procedures. So we want them to help us so that our doctor now can perform complex procedure, because the other basic procedure we can do ourselves. But now we want to advance. So this center to be one of the leading center in Africa to manage cardiovascular. So we need their support to help us. So we've already received support from construction for another building, but now we need education and education and education. So we need them to support us on the education so that we get many more doctors in Tanzania, so that we can, other doctor can go all the region. We need every region to have cardiologists. We need every region to have cardiac surgeon, so that, because if we get a heart attack today, you are staying in Mwanza, it will take several hours to come here in Tanzania. But if we have another doctor in Mwanza who will also manage heart attack there, that will be best for our population.